Deengw Margwe Slaa. Mjukuu asubuhi alikuwa mzima, wanacheza na watoto wengine, lakini baada ya hapo na yeye akaanguka ghafla, na mama yake alifika pale kumwangalia mwangalia, akapiga kelele, na sisi wenyewe tukaja. Sasa tukaangalia hamna kitu kinachoonekana. Tulimuuliza mama yake mtoto, alikuwa anasema walikuwa wanacheza na pulisio, lakini pulisio sasa hivi haionekani, hata tukiangalia kwenye mdomo haionekani. Tukaita bodaboda tukamkimbiza hospitalini. Huku njiani njiani mtoto akakata roho. Na sasa tulipomfikisha hospitalini mtoto ameshafariki. Madaktari walichunguza chunguza wakasema sasa hii kitu mtoto ameshafariki, bado ngoja tuangalie majibu inakuwaje. Analipuliza, analifuta, analipuliza, lakini baada ya muda haionekani mtoto ameanguka.
Naitwa Vitalis Deengw, balozi wa eneo. Hakufika mbele na nani, daktari walipeleka hospitalini ila hawakuthibitisha kwa sababu ni waliashiria nani alimeza hiyo kiputo. Alipeleka akiwa mzima, lakini baadaye ndo akaja kuthibitisha madaktari kwamba tayari ameshafariki.
Naitwa Petro Shauri, ni mwenyekiti wa kijiji cha Maganjwa. Siku ya Jumapili mnamo saa 7 tulipotoka ibadani, hiyo taarifa ndio nilipokea kwamba ghafla asubuhi mtoto kwamba ni tatizo tu ilimpata, alianguka ghafla, na katika harakati ya kuokoa maisha yake walifika watu pale, walimkimbiza hospitalini, na tulipopata taarifa ni kwamba kabla hajafika hospitalini tayari alishafariki. Walikuwa wanachezea pulizio, sasa wanahofia kwamba ile pulizio huenda alifuta ndani. Tunakisia tu ile taarifa kamili hatuna.
Madaktari wanasemaje?
Bado hawajatoa majibu yoyote kwa sababu mtoto alipofikishwa tayari ameshafariki. Hata na hivyo tunatoa wito kwa wazazi kwamba wawe karibu na watoto. Kwa sasa hatutakuwa na lolote la kusema kwa sababu bado hatujapata uhalisia wa jambo hili.
Mimi ninaitwa Mwalimu Noga wa shule, mwalimu mkuu msaidizi shule ya msingi Maganjwa. Wanafunzi ninawaasa waepuke vitu hatarishi, na wazazi tuwashauri wanafunzi waepuke hivi vitu ambavyo vinahatarisha maisha ya binadamu. Mcheshi, anapenda mchezo, anapenda kushirikiana na wenzake, ana ushirikiano na walimu wenzake. Mtoto anayejituma sana darasani.